Wala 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 pampa lila mlango wa chuma ukiufungua hauna huruma. Leo nakudondoshia stori kuhusiana na Simba kutoka mbuga ya Tandale, na muongelea Diamond Platinum. Alizaliwa tarehe 2 Oktoba, yani mwezi wa 10 mwaka 1989, akazaliwa nchini Tanzania kutoka kanda zile za Kigoma. Sasa leo bwana, katika Instagram ameonyesha vibe kali sana kwa kuposti picha mbalimbali ambazo zinamuonyesha yuko location za hapa na pale. Sasa tatizo likaja pale ambapo Diamond Platinum ameposti picha alafu ana katoto kadogo kabisa ni kachanga, alafu kamefunikwa taulo kubwa nyeupe, yani sura hata hatujawahi kuiona kabisa, katoto ni kachanga. Sasa gumzo likaja, kumbe huyu mtoto ndo yule wa Tanasha Donna ambaye watu wengi walikuwa wanasema mtoto kashazaliwa, sasa hivi Tanasha Donna yuko Kenya analea mtoto. Wengine wakibuka, oh, mtoto bado hajazaliwa. Kelele zikawa na hapa na pale nyingi sana, watu wanaposti vitu vya ajabu, wanasema oh, mtoto kashazaliwa, wengine mtoto hajazaliwa, wengine mtoto kazaliwa, lakini wazazi hao wawili hawakutaka kusema kitu, wametulia tu pap, wanasikilizia nini ambacho mtandao wanasema. Haya, mtandao wanasema mtoto kazaliwa, wengine wanasema hey, bana leo Tanasha Donna tunamkamata Instagram anachati na official Lino, wanasema sijui nini nini, how is the baby, eti hata kama hujui kuona basi ona sasa hivi wanauliziana kuhusiana na mtoto, manake mtoto kashazaliwa. Wazazi tu wametulia, hawataki kusema chochote kile. Nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Watu walikuwa gizani, wanatafuta ukweli, ukweli haupatikani. Leo Diamond kupitia Instagram yake ameweza kutusanua kwamba mtoto leo ndo anazaliwa. Yaani manake mtoto amezaliwa siku moja na babake. Hebu shuhudia nini shughuli ambayo inaenda kufanyika pale. Na tukumbuke kwamba Diamond kwenye birthday za watu aga si mchezo, anapiga gari kama hana akili. Nikikupa orodha ya nyuma ya watu ambao wamepigwa magari utashangaa. Kwenye birthday ya Zari Zarina alipigwa gari yule mama. Kama tunakumbuka wote, yule mama alipigwa gari. Nadhani hata wewe unakumbuka. Kwenye birthday ya Tanasha alipigwa gari. Kwenye birthday ya Mama Dangote alipigwa gari. Rudi nyuma kabisa kwenye birthday ya Wema Sepetu, Wema Sepetu alitandikwa gari. Je, katoto kaka siku moja hehehe katapigwa gari pia? Hebu twende tukaone kwamba nini ambacho Diamond atamfanyia mtoto wake. Lakini pia kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi sana, wewe nimekwambia pia kama hujasubscribe hebu subscribe hapo chini, nisije nikaendelea kukupa mastori hapa kumbe hata hujasubscribe. Kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi ambapo Simba hajapostiwa na kijana wake ambaye amemfuga mwenyewe, yani naongelea Harmonize, anajiita sasa hivi Konde Boy, anamiliki gang, yani kosi linaloitwa The United States of Konde Gang. Yani yeye watu wengi sana wameweza kumposti Diamond Platinum, namuongelea mfano Jay-Z ni uongo, achana naye. Kitu ambacho kimekuja kushangaza ni pale ambapo Rayvanny kutoka lebo WCB amemuishi Diamond Platinum kwa kuandika ujumbe mrefu sana, kitu ambacho kimefanya dunia nzima ikashangaa. Kama hujasoma huo ujumbe, nenda ukatafute Instagram mwenyewe, sije ukasema kwamba ho kila kitu nitapewa hapa. Hapana, vitu baadhi unapewa, vingine ukatafute mwenyewe. Usiwe ni mbea. Kwa kama ni mbea, maana yake vitu vingine unatakiwa ukavitafute mwenyewe. Lakini pia Mbosso akasema leo bwana ndo mnyama huyo kazaliwa bwana, mfalme huyo kazaliwa bwana, kiongozi kazaliwa bwana, King of Music kazaliwa. Kwa nini niliposti tu picha bap alafu niache kuandika? Hapana. Nikiposti picha pale hivi nitaandika na tujumbe kadogo kidogo ambako kanaonesha hisia za moyoni kwamba huyu mtu ana nafasi gani kwenye moyo wangu. Basi Mbosso hakukomea tu kuwaza, akachukua picha yake pap, akaenda akaiweka pale akaandika happy birthday King of Music na maelezo marefu sana kuandika hisia zake ambazo zinaonyesha ni kiasi gani ambavyo Diamond ana umuhimu sana kwa maisha ya Mbosso kimuziki. Kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi sana ni pale ambapo Harmonize hajachukua hata tone la muda wake kumposti Diamond Platinum kwenye page yake ya Instagram. Yeye kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kuchukua page yake ya Instagram alafu akaweka pale picha yake kubwa kabisa amevaa machencheni, alafu akasema new song coming soon. Yani manake anasema muziki sasa hivi mpya uko karibu unakuja, lakini hakumposti mtu ambaye amemtoa kimuziki, mtu ambaye amegalagala naye, mtu ambaye amehangaika naye kwenye shida, mtu ambaye amepita pita naye huku na kule, mtu ambaye amempeleka sijui Saudi, akampeleka United States of America, akampeleka Korea, akampeleka Nigeria, akampeleka sijui wapi, watu wakamjua Harmonize, akaanza kujiita Konde Boy. Sasa hivi anajiita The United States of Konde Gang. Amebadilisha jina tena, anajiita jeshi. Yani anasema yeye ni jeshi la mtu mmoja, jeshi ambalo halitakiwi kutawaliwa na mtu mwingine, yani jeshi linalojitawala lenyewe. Of course ni kitu kizuri sana kwamba msanii kama ukikua unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini sasa hebu onesha basi hata shukrani kwa wale ambao wamekutoa kimuziki, sababu Harmonize bila Diamond asingekuwa Harmonize, angekuwa kule Mtwara anacheza zake mpira.
Nani anabisha? Kama unabisha kamuulize Harmonize kwamba je, Harmonize asingekuwa Diamond ungekuwa hapo? Mimi sio kwamba nagombanisha, hapana, ila naangalia pia ustaarabu kwamba Harmonize katolewa na Diamond. Leo hata kumuishi tu, hata kama kuna ugomvi, kuna chokochoko za hapa na pale bana, hey, Harmonize ana ugomvi na Diamond, Harmonize sasa hivi haelewani na Diamond, Harmonize sasa hivi amejitenga na Diamond, sasa hivi anafanya mishe zake binafsi. Lakini pia tukumbuke kwamba Harmonize kwa Diamond bado anatakiwa arudishe fadhila tu. Kubali ukatae, wewe mfuatiliaji na msikilizaji wa Bongo Touch, nakwambia kabisa Harmonize lazima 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 arudishe fadhila kwa Diamond Platinum. Haijalishi wana ugomvi kiasi gani, haijalishi hawaelewani kiasi gani, lakini ni lazima arudishe shukrani. Sasa kitendo tu cha kuchukua picha pap na kuiweka pale kwenye Instagram, yeye ameona shida, ameona ni bora tu bana nitambulishe muziki wangu, akasema new song coming soon kuliko kuna lakini sio kesi, labda kila mtu ana mawazo yake binafsi ambayo yeye anafikiria labda kwa baadaye atakuja muishi, labda baada ya birthday hii kuisha Harmonize anaweza akamuishi. Lakini pia nikwambie kwamba Diamond Platinum baada ya kutuletea sasa hivi kichanga chake ni furaha kubwa sana imetanda. Katoto kana siku moja, lakini mapokezi yake ni kama vile mfalme. Bana, unajua watu wanafanya kufuru bwana. Wetu mtoto mwingine anafika mpaka miaka 10 hajawahi kufanyiwa sherehe hata ile, yani hata ile ya bahati mbaya hajawahi kufanyiwa sherehe. Lakini mtoto wake Diamond ana siku moja, alafu amezaliwa siku moja na babake. Hatari balaa. Dar es Salaam imenuka, Tanzania nzima imesimama, watu wanashangilia, watu wanasema jamani, baba na mtoto amezaliwa siku moja. Tanasha Donna macho yanamtoka, udende unamtoka, Aisia anakinua tu meno anasema wow, this is a good news. Yani mtoto wangu amezaliwa siku moja na babake. Hehe. Yani huyu sasa ndo anaenda kuwa king of music. Maana kwa sasa hivi hatujui hata jina lake bana, sisi tunajua tu ni kachanga bana kamekuja. Tunajua zile na nini na vitu kama vile. Sasa hebu endelea kuwa nasi kwa vitu ambavyo vinakuja kwa baadaye, kwa sababu ni story nyingi sana ambazo bado natamani kukuletea. Yani story nyingi sana ambazo wewe mtazamaji natamani nikuletee. Mimi kama mchambuzi ambaye nimejitolea kukuchambulia wewe story na kukuibia udaku hapa na pale na kukuletea kwenye hii channel, basi nakuomba usubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza pia kupata udaku mbalimbali ambao unakuja. Kitu ambacho nataka nikuibie siri kwamba kesho lazima nifuatilie kwamba lazima nijue kwamba je, Diamond atampa jina gani? Alafu pili nitakuletea, alafu tatu kitu kingine nitakuletea gari, aina ya gari ambayo huyo mtoto atapewa. Lazima kabisa nakwambia, lazima kabisa huyo mtoto atapewa gari. Yaani mimi hiyo ni kufa uwe garagaza, lazima huyo mtoto atapewa gari. Kwa hiyo kesho na kuahidi kabisa nitakuletea aina ya gari ambayo huyo mtoto atapewa, mtoto wa Diamond Platinum. Nani anabisha? Nani anashangaa? Nani bado anaendelea kukataa? Mtoto hajazaliwa bado, mtoto sijui nini nini nini, mtoto sijui nini nini. Sasa hivi mambo yote yako open, wazungu wanasema yako open, yani maana yake mambo yote yako wazi. Waongeaji waongee, wambea ndo mpate sasa mwanya, wazungumzaji ndo muongee. Lakini sasa nikukumbushe kwamba hebu wewe ambaye unasikiliza tu bila kusubscribe, hebu subscribe hapo chini bwana, acha mambo yako na wewe unasikiliza tu alafu unachapa mwendo, sio issue wala nini. Lakini pia comment, hebu andika hapo hata happy birthday kwa wewe ambaye hujawahi kucomment, shuka chini kabisa hizo video utakuta neno comments, manake toa maoni yako kwa Kiswahili. Yani comments manake toa maoni yako. Kutoa maoni hauliwi hela. Unajua kuna Watanzania wengine hawajui hata haya mambo. Mambo ya kiteknolojia bana alitukuta sisi bado kidogo tumelalalala. Kwa hiyo kuna Watanzania wengi hawajui hata maana ya kucomment. Kucomment maana yake ni kutoa maoni. Unajua YouTube yote imeandikwa kwa Kiingereza. Comments maana yake ni kutoa maoni. Unatoa maoni yako kwamba je, wewe unaonaje kuhusiana na swala ambalo Harmonize Diamond leo ametusanua? Na unaonaje swala la Harmonize kuacha kumposti Diamond kumuishi happy birthday? Lakini pia unaonaje kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea Tanzania? Lakini pia nini wewe una yani, lakini pia lazima uandike kwamba hata happy birthday Diamond Platinum kuonesha kwamba yes, Simba ame